Kenyatta nimekaa mwaka moja na miezi 9, nikatoka Kenyatta nikapelekwa spinal injury, nikaletwa mpaka hapa. Na spinal injury nilikaa mwaka moja, Kenyatta nilikaa na mwaka moja na miezi 9. Hata ile usaidizi tu wenye ambao walikuja kusimama na mimi wakanisaidia na ile roho ya utu. Juu waliangalia wakakuwa kwamba waone mtu wote huko, waone mtu wote ambaye anaweza simama na mimi. Spinal ikajaribu mahali inaweza. Ndio sababu na survive tu sahi kimungu Mungu. Ile pesa ilikuwa nafikiria na kununua ka point mahali, ilirudi tena ikaingia kwa ugonjwa. Na wakati nilipata ugonjwa tena maango zenyewe wakatoroka, wakaniruka. Mimi kulingana venye kuko, mimi naomba Musiri kama ako mahali, mimi ningeomba sana Mungu ajalie Musiri afike kwa mimi, sababu pesa yenye naitishwa sina mahali nitatoa. Na nilikuwa nimeitishwa milioni 5, ni kama inawezekana niende nje kushughulikiwa kwa sababu ya kwamba ni spinal ndio i recover. Lakini sasa kufikia Musiri mwenyewe namuonea tu kwa umbali, lakini natamani mwenyewe anifikie ndio nimuelezee jinsi vile kuko nje na ndani. Yeah.
Labda message ambayo bila shaka pia kando na Mosiria, Wakenya ungependa kuambiaje? Wakenya.
Na naomba Wakenya wote jumla, kama mandugu zangu, madada zangu, wa mama zangu, wa baba zangu wenye wanakutana hii video, ningeomba sana wanishikilie mkono kama ndugu yao, kama brother yao, wanisaidie nipate kusaidika, hata mimi ni move maisha za juu. Saa hii niko na mtoto anaenda shule, na venye niko na mtoto anaenda shule anahitaji kusaidika. Hata mpaka nimefika mahali nimejaribu kuongea na watu kama naweza nitafutia sponsor mtoto wangu aendelee na masomo, juu hapa sasa kwa kitanda mtoto ataenda aje shule? Mimi mwenyewe nataka matibabu, mimi mwenyewe nataka kusomesha mtoto, mimi mwenyewe nafikiria venye nitakuja kujijenga, sijui naanzia wapi na malizia wapi. Imekuwa tu sasa ni stress tu. Mtu anaweza ona nikiongea fikiria niko na amani, lakini stress tu ndio niko nazo.
Wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine ninawapeleka moja kwa moja hadi Kawangware pale, na hapa mpenzi mtazamaji, kuna story ambayo bila shaka niliweza kufanya and of course watu wakaiongelelea sana pale katika mitandao ya kijamii. Wengine wakauliza tunaweza pata mzae, wengine wakasema je, mzee ameweza kupata ama ameweza kusaidika pale? Leo hii tumesema tuweze kurudi tuweze kuongea naye. Labda tu niwafahamishe ya kwamba alipata accident miaka 13 ambazo bila shaka zilipita, na akaweza kuwa na shida ya backbone pale, na amekuwa akilala for 13 good years mpaka kwa sasa. Watu ambao wananitazama pale ambapo walipokulala kwa kitanda for 13 good years, manze si mchezo pale. Lakini hata hivyo, wacha tupige story na yeye tusikie hali iko vipi, anaendeleaje mpaka kwa sasa. Mambo vipi?
Poa sana.
Ukoaje?
Kwa salama.
Labda utuambie, kumbusha watu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Boniface Khaimba, mimi ni Mluya kutoka kule Ingwe Kakamega, lakini kwa saa hii makao ni hapa Nairobi Kawangware. Yeah.
Aha. Labda tu uweze kupelekea watu moja kwa moja what happened mpaka ukajipata kwa kitanda for 13 years.
Mimi tangu nikipata hapa ni 2013. Hii nikihesabu sana, nikiangalia miaka yenye nimekaa hapa around inakonga 14 years. Na kwa ajili ya kukua hapa ni kwa ajili ya kukosa kupata usaidizi, ndio nipate kurecover. Usaidizi yangu iko chini zaidi. Hata mahali mwenyewe makao yangu kukaa, ikuwe ni hapa ikuwe ni nyumbani, makao iko tuna shida bado kwa wingi. Sasa ukiangalia matibabu imekuwa kazi ngumu kusaidika sana kwangu. Sasa naomba zaidi mwenye ananitazama ni mwenye ananisikia, kama anaweza kuwa na roho ya utu asimame na mimi nipate kusaidika mahali ambapo nimefika, ndio nijue venye nitalea watoto wangu.
Labda utuambie tu kabla tujafika hapo, utuambie what really happened, ndiposa ukaumia wapi, ukaenda hospitali ukaambiwaje?
Really niliumia, nilikuwa nimeenda nyumbani nikaanguka kwa boma. Kuanguka niliangukia nyuma ya mawe, mawe ikakonga mfupa ya mgongo. Hapo ndio shida ilianzia. Nikatolewa pale nikapelekwa hospitali Mbale Hospital, nikatolewa Mbale Hospital nikaletwa mpaka Russia Kisumu.
Rasha Kisumu ikanileta mpaka hapa Kenyatta. Kenyatta nimekaa mwaka moja na miezi 9. Nikatoka Kenyatta nikapelekwa spinal injury, nikaletwa mpaka hapa. Na spinal injury nilikaa mwaka moja. Kenyatta nilikaa na mwaka moja na miezi 9. Hata ile usaidizi tu wenye ambao walikuja kusimamako na mimi wakanisaidia na ile roho ya utu. Juu waliangalia wakakuwa kwamba waoni mtu wote wa ukoo, waoni mtu wote ambaye anaweza simama na mimi. Spinal ikajaribu mahali inaweza. Ndio sababu na survive tu sahi kimungu Mungu. Yeah.
Hospitali, safari hospitali imekuwaje?
Kwa safari hospitali imekuwa changamoto kwangu. Hata kuattend clinic imekuwa changamoto kwangu. Sababu ya kwamba kuattend clinic sina mahali nashikilia, ndio nipate hiyo fare ya kunipelekanga clinic nirudi. Hasa kuna uzito hapo zaidi. Hata mimi mwenyewe nikikaa hapa kama saa hii venye unaniona hivi, tangu Disemba mpaka saa hii sijai hata ota jua huko nje, niko tu hapo kwa kitanda. Sasa ambapo kuhusu hiyo jambo mpaka najiuliza hizo juu unashindwa hata ukichukua mtu mwambie kupeleka hapo nje, atataka kumsaidie. Juu hata simama kwa kazi yako na anataka kwenda kutafutia familia yake. Hasa inabidi nikae tu kwa hii kitanda nivumilie tu kwa kuvumilia. Yeah.
Madaktari walisema aje, kuna vile wanaweza kuponya pale?
Madaktari walisema kuna vile inaweza saidika, lakini mpaka nitumie gharama ndio nisaidike kutembea kwangu. Yeah.
Labda tu ukiongea na Wakenya pale, kwa sababu wengi wao ndio wanatazama pale, nakupa hii fursa uweze kuongea na wao, mwenye unataka akusaidie uweze kumtaja, uweze kumwongelesha na vile ungependa kusaidiwa, na pia wangependa kujua ni kiasi gani ya pesa ambayo uliitishwa labda kwa hospitali ukaweza kukosa.
Mostly mimi nilikuwa nimetamani sana, hata kuna wakati nilifikia nimetamani sana kwa wingi kufikia hata ule mheshimiwa wetu Michael Sonko. Nimetamani sana kumfikia, lakini nimeshindwa venye naweza mfikia. Nimulilie malilio yangu, kama anaweza nisaidia, hata kama naweza pata njia kusaidia, hata kuchangiwa, niende hata nje kusaidika, ni recover, niendeshe maisha yangu kama mwanadamu kama watu wengine. Sababu ya kwamba ukiangalia wanakuambia, hata tukikwambia saa hii kama kuna hospitali nyingine nilienda, daktari mwenye alisema akitaka kunishughulikia kulingana, kwanza niliuliza uko na insurance, nikamwambia hata mimi insurance sina. Sasa nikashinda sasa kama sina insurance. Sasa akasema kama una insurance tu venye atakusaidia. Na nikatoka kutoka nikarudi hapo kwa kitanda. Yeah.
So
Gharama ni pesa ngapi inahitajika?
Wakati waliuliza insurance, kumaanisha kwamba alisema pesa yenye nitakana nisaidiwe, hakuniambia, niambia kama una insurance hata tukikuuliza pesa yenye tunataka au utatupatia. Ikabidi tu nitoke juu kuniangalia tu peke yake, aliitisha aniambie nimpatie 6,000. Kuniangalia tu, sasa kuniangalia tu ndio akaniambia sasa wewe ndio uangalie uone venye itakuwa, kama uko na shamba unaweza peana nini ya shamba alafu nisimame na wewe.
Yeah, niko na swali hapo hivyo. Labda kuna watu ambao watauliza nini ilifanyika ndio ukajipata hii situation.
Nilijipata wakati ambao nilikuwa naenda nyumbani kuingia, nilikuwa nimeenda uchombani kwangu, nilikuwa naenda kuchukua ngo yangu anipeleke mahali nitafute shamba ninunue, sababu nimelelewa na wachomba kwetu kwenyewe sijaionyeshwa. Sasa hata ile pesa ilikuwa nafikiria na kununua ka point mahali, ilirudi tena ikaingia kwa ugonjwa, na wakati nilipata ugonjwa tena maango zenyewe wakatoroka wakaniruka. Mimi kulingana venye kuko, mimi naomba Musili kama ako mahali, mimi ningeomba sana Mungu ajalie Musili afike kwa mimi, sababu pesa yenye naitishwa sina mahali nitatoa. Na nilikuwa nimeitishwa milioni 5, ni kama inawezekana niende nje kushughulikiwa kwa sababu ya kwamba ni spinal ndio i recover. Lakini sasa kufikia Musili mwenyewe namuonea tu kwa umbali, lakini natamani mwenyewe anifikie ndio nimuelezee jinsi vile kuko nje na ndani. Yeah.
Labda message ambayo bila shaka pia kando na Mosiria, Wakenya ungependa kuambiaje? Wakenya.
Na naomba Wakenya wote jumla, kama mandugu zangu, madada zangu, Wa mama zangu, wa baba zangu wenye wanakutana hii video, ningeomba sana wanishikilie mkono kama ndugu yao, kama brother yao, wanisaidie nipate kusaidika, hata mimi ni move maisha za juu. Saa hii niko na mtoto anaenda shule, na venye niko na mtoto anaenda shule anahitaji kusaidika. Hata mpaka nimefika mahali nimejaribu kuongea na watu kama naweza nitafutia sponsor mtoto wangu aendelee na masomo, juu hapa sasa kwa kitanda mtoto ataenda aje shule? Mimi mwenyewe nataka matibabu, mimi mwenyewe nataka kusomesha mtoto, mimi mwenyewe nafikiria venye nitakuja kujijenga, sijui naanzia wapi na malizia wapi. Imekuwa tu sasa ni stress tu. Mtu anaweza ona nikiongea fikiria niko na amani, lakini stress tu ndio niko nazo.
Hauna mke? Kwa sababu kuna kitu niliona ukipost ukisema unataka kuunganishwa na mkeo.
Ya upande ya mambo kuweza kusema kwa ajili ya upande ya mambo ya mke, nimeangalia hali yangu venye iko, inahitaji nikuwe na mtu karibu, na mtu wa nje hata kushughulikia venye mtu venye mnaweza kuwa mnakaa na yeye venye anaweza kushughulikia. Mtu wa nje atafanya tu kitu akisema mimi nitaenda tu kwa kwangu, lakini nikasema ya kwamba kuna mtu ambaye nilikuwa nimepata akasema ya kwamba tumepatana na wewe lakini nitasimama na wewe kwa shida mpaka na raha mpaka venye itaisha. Nikamwambia kitambo tukuje tukae, ningependa nikuchukulie mbele ya macho ya Wakenya, hata kama wataona waone kwa mbele ya Wakenya, tufanyishwe kama ni kufunganishwa pamoja harusi, wajue kwamba tulikutana nawe kwa shida, nikakubali shida yangu, mimi nikakubali shida yako. Hiyo naweza penda ikuwe vizuri na kulingana venye niko saa zingine naweza kosa hata chai asubuhi kukunywa sababu ya kutengenezewa. Na ndio sababu nilikuwa nasema hata Wakenya kama wanaweza kuwa napata hii message wanisongeshe karibu hii, kama huyu dada tunaweza kuweka mawazo pamoja, akuja kuwa karibu, hata saa zingine kitaka matibabu anakuwa karibu na mimi juu sina wazazi, sina ndugu, sina dada. Sasa nilikuwa naona kama wanaweza kuwa kama dada yangu, ndugu yangu, na pepe shida yangu kama yake, mimi ni pepe yake kama yake. Yeah.
Na labda kwa majirani ambao unaishi nao karibu, wanakujanga kuangalia uko aje, unaendeleaje?
Majirani wangu nimesimama nao vizuri, tuko nao heshima, hata obvious wakiona ifike jioni baba kuja angalie mlango kama haijafungwa. Saa zingine juu wanajua Boni adoki kwa kitanda, mpaka lazima watume hata mtoto mtu mmoja tu mtoto wake kuja afunge mlango. Sasa hivyo ndio life yangu imekuwa. Juu mostly kusema kweli, ningekuwa kama nimejenga nyumba huko nyumbani, singependa life hapa Nairobi, sababu hii life hapa Nairobi kila kitu ni pesa. Lakini ukipiga hesabu kwenda kwa nyumbani, unaenda wapi? Nyumba huna huko, huna makao huko. Lakini ikiwa na nyumba huko, hata ningekuweza ambia tu watu watatu, nitafutie tu fare mimi niende tu na nipeleke tu nyumbani. Lakini unaangalia changamoto zenye ziko, lakini naona nikishikana, Wakenya wakinishika mkono, at least nitafurahia kama Mkenya mwingine. Yeah.
Alright, kabla upeane namba yako pale, kwa sababu kuna mtu maybe anaweza taka kukusaidia pale, upeane namba pale. Kuna mtu ako na swali nimemfungia. Kuna mtu mko sawa? Haya basi, chukua hii fursa upewe Wakenya namba yako.
Mimi namba yangu ni 0728 96 20 50.
Unaweza rudia tena?
0728 96 20 50.
Naam, hivyo ndivyo hali ilivyo. So guys, kama umewatch hii story, fanya jambo, na kama unajua unaweza connect mtu ambaye bila shaka anaweza msaidia, fanya jambo pale. Tuko na brand, by the way, Brand Africa iko ndani, Fagilia TV and of course Nairobi Receipt. Nawapenda sana, stay tuned for more.